Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ya Salma. Tuliishia pale Salma alimwomba Ibrahim amnunuie pikipiki, Ibrahim akamwambia mpaka mipango ikae sawa. Karibu tuendelee. Naitwa Mr. Mengi aka Kisiki. Twende nami.
Si nimekwambia ufanye subira, mambo yakiwa mazuri utapata pikipiki, hata gari. Yako ni hayo tu kila siku. Wanaume wengine hawapendi hata kuwapendezesha wake zao. Salma, usiige mambo ya watu. Kwa vile umemwona jirani yako ana gari na wewe unataka ununuliwe gari, wewe unajua mume wake anafanya kazi gani? Wala sio hivyo. Mimi nina akili zangu na naangalia maisha yangu. Siigi mtu mimi. Kama ninataka pikipiki, ninaitaka kwa shida yangu. Tatizo ni kuwa kila ninachokuambia mume wangu lazima ukipinge. Ibrahim akajidai kucheka. Si kweli, mbona vitu vingi na kununulia, nguo na kununulia, pamoja na kukutimizia mahitaji mengine. Sema wewe sasa unataka makubwa. Aya basi, na yaishe. Naona labda kuna mwenzangu wa pembeni, maana siku hizi umebadilika sana. Siku ile nilijaribu tu kumpima mume wangu ili nione atanijibu nini, lakini jibu lake lilikuwa ni la kukatisha tamaa. Sikaamini kabisa kuwa kwa kipato cha mume wangu angeshindwa kuninunulia pikipiki. Pia sikuamini kuwa mwanamume huyo angeshindwa kunitimizia mahitaji yangu mengine ninayotaka kama anavyofanyiwa shoga yangu na mume wake. Pengine ulikuwa ni ugumu au roho mbaya inayotokana na mila zilizopitwa na wakati zinazowadharaulisha wanawake kwa wanaume. Baada ya siku ile, sikumuuliza kitu tena Ibrahim, lakini ndani ya moyo wangu nilishaamua. Kama tabia ya Ibrahimu itaendelea kuwa ile, nisingeweza kupata maendeleo kama wanawake wenzangu. Nilikaa kama siku tatu hivi nikiwaza. Siku ya nne yake nikaenda kwa yule rafiki yangu. Nilimkuta amekaa sebuleni akitizama filamu kwenye televisheni yake. Vipi shoga? Akaniuliza. Ah, mambo ya mume wangu yananichokesha, nikamwambia huku nikiketi kwenye kochi. Shoga yangu Rita akanicheka. Yamekuchokesha vipi shoga? Ugumu shoga. Mume wangu ni mgumu sana. Juzi nilijaribu tu kumwomba aninunulie pikipiki. Eti anajidai kuniuliza pikipiki ya nini? Gari si hili tunalo? Labda hana pesa. Sio kutokuwa na pesa, sema ni mgumu. Pesa anazo lakini ni dharau, hataki maendeleo yangu. Nimeshamuona, yule si mume ni gumegume. Shoga yangu akacheka tena, lakini mimi sikucheka, nilijifanya nimekasirika. Kweli nakuambia shoga, yule si mume ni gumegume. Siku ile nilikwambia umwendee kwa Songoma ukaleta gozigozi. Si unamuona huyu mume wangu nimemnyosha, haoni wala asikii, nikikohoa tu ananiuliza wataka nini mke wangu? Na hilo la Songoma ndilo lililonileta. Nataka unipeleke na mimi nikamtengeneze, awe kama mume wako. Nikimwona amekaa sawa, namwambia anijengee nyumba. Mimi na shoga yangu tukacheka pamoja. Na huyo Songoma mwenyewe akikufanyia dawa zake utakuja kuniambia. Lazima mumeo atakujengea nyumba. Rita akaniambia na kuzidi kunipa moyo. Sasa utanipeleka lini shoga? Siku yoyote utakayotaka mimi niko tayari. Nataka unipeleke kwa huyo huyo aliyekufanyia. Na ndiko huko huko nitakakokupeleka. Na itachukua siku ngapi hadi matokeo yaonekane? Si siku nyingi. Utamuona akibadilika kidogo kidogo. Nilinyamaza kidogo kufikiri, kisha nikamuuliza, tunaweza kwenda kesho? Tunaweza, lakini iwe asubuhi. Mpaka saa 6 tuwe tumerudi. Na mimi pia muda wangu mzuri ni wa asubuhi, yule bwana akiondoka. Najua akiondoka harudi mpaka jioni. Harudi mchana kuja kula. Zamani ndio alikuwa anarudi kula, lakini siku hizi akiondoka ndio mpaka jioni. Sijui anakula kwa huyo mke mwenzangu. Yote utayajua huko huko kwa huyo mganga. Kama ana mwanamke atanieleza, atakueleza yote. Nataka nijue uwezekano huo wa kuwa na mwanamke upo. Sasa basi wewe jiandae, nikikupigia simu kesho asubuhi unakuja, tunakwenda zetu. Ni mbali sana. Mganga mwenyewe yuko Kisosora. Si tutakwenda na gari yako? Tutakwenda na gari yangu, sijali. Hapo Kisosora hata lita 1 ya petroli haimaliziki. Tutatia lita 1? Mbona mume wangu ananitilia ya kutosha? Ananiwekea mafuta ya wiki nzima. Acha mambo yaende vizuri na mimi kesho kutwa nitakuwa na gari langu. Mwanamume pesa anazo lakini ni mgumu sana. Hataki hata nijue katika akaunti yake ya benki ana shilingi ngapi. Tena nakwambia, ukimweka sawa hata jina la akaunti yake ya benki anaweka la kwako. Acha shoga. Kwani wewe mume wako ameweka jina lako kwenye akaunti yake? Mimi amenifungulia akaunti yangu kabisa. Ananiwekea pesa kila mwezi. Na mimi itakuwa hivyo hivyo.
Nitamwambia anifungulie akaunti benki.
Siku ile nilirudi nyumbani kwangu nikiwa na furaha na ndoto za kupata tajiri. Kama mume wangu atanijengea nyumba, ataninunulia gari, atanifungulia akaunti benki, nitajiona kama nimeshakuwa tajiri. Mume wangu aliporudi nyumbani jioni, nilimchangamkia sana kuliko kawaida yangu, kwa vile nilishajua mahali ambapo nitakwenda kumnyoosha. Kwa vile ingekuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda kwa waganga, siku ile sikupata usingizi kwa mawazo. Mawazo yangu yalikwenda mbali, nikawa nawaza wakati mume wangu akiwa bwege langu, akinitii kwa kila kitu. Nilijiambia wakati huo maisha yangu yatakuwa mazuri sana. Fedha za mume wangu nitakuwa nakaa nazo mimi. Asubuhi kulipokucha, nilianza kufanya usafi wa nyumbani kwangu. Sikushughulika kubandika chai mapema kwa sababu mume wangu alikuwa akiondoka asubuhi bila kunywa chai. Ananywea huko huko yeye na mdogo wake. Muda wao wa kutoka ulipowadia, Ibrahimu alinifuata uwani akaniaga. Nimekuachia pesa za sokoni kitandani, akaniambia. Hizo ni pesa au visenti? Pesa utakuja kuniachia nitakapokutengeneza, nikamjibu kimoyomoyo. Alipoondoka na mdogo wake, nikaenda bafuni kuoga. Nilipomaliza nilivaa, nikaenda kuketi sebuleni kwangu kusubiri Rita anipigie simu. Nilipoona kimya na muda unakwenda, nikampigia mimi. Shoga, habari ya asubuhi? Nikamuuliza alipopokea simu. Nzuri shoga, mume wangu ndo ameondoka sasa hivi. Nilikuwa nataka kukupigia kukuambia jitayarishe. Nimeshajitayarisha shoga. Basi njoo, mimi najiandaa. Nikarudi chumbani kwangu kuchukua baibui langu, nikalivaa na kupachika mkoba wangu begani, nikatoka. Nilifunga mlango wangu wa mbele kwa funguo, nikaenda nyumbani kwa jirani yangu. Aliniacha sebuleni kwa karibu nusu saa, kisha naye akatoka na kuniambia, twenzetu. Tulikwenda nyuma ya nyumba yake, akafungua geti na kulitoa gari. Wewe jipakie kabisa, mimi nafunga geti, akaniambia na kurudi kwenye geti. Aliingia ndani, akalifunga geti hilo, kisha akazunguka kwa mlango wa mbele. Alifunga mlango na kuja kwenye gari. Wakati huo nilikuwa nimeshajipakia nikiwa kando ya siti ya dereva. Akafungua mlango na kujipakia. Sasa twenzetu, akaniambia huku akiliwasha gari. Alilirudisha gari kinyumenyume hadi barabarani. Akaligeuza na tukaanza safari yetu. Kinachonikera kwa yule mganga ni foleni ya watu. Yaani ukifika unakuta msururu wa watu wanaomsubiri. Shoga yangu aliniambia wakati gari likiwa katika mwendo. Yeye mwenyewe anakuwapi? Nikamuuliza. Anakuwepo, ila wale watu wanafika kabla mwenyewe hajaamka. Wanamsubiri hapo nje mpaka aamke, aoge, anywe chai, unakuta foleni inakuwa ndefu. Sasa tutafanyaje shoga? Tutawahi kurudi mapema kweli? Tujaribu kubahatisha, tunaweza tusikute foleni ndefu. Kuna siku niliwahi kuja sikukuta mtu yoyote, lakini kuna siku nilikuta foleni iliyonikatisha tamaa. Ukafanyaje? Ilinibidi nisubiri hivyo hivyo. Mpaka nashughulikiwa ilikuwa imeshafika saa 6 mchana. Lakini nashukuru mambo yangu yalikwenda vizuri. Kama tutakuta foleni ndefu, utaniacha niendelee kusubiri. Hata kama nitaondoka jioni si kitu. Dakika chache baadaye tukawa tumefika katika eneo hilo la Kisosora. Nyumba ya mganga huyo ilikuwa kibanda kidogo kilichojengwa kwa miti na udongo. Mbele ya kibanda hicho kulikuwa na nyumba kubwa ya matofi iliyokuwa haijakamilika. Tuliacha gari mbele ya ile nyumba, tukaingia uani. Tulikuta watu ambao hawakuzidi 10 waliokuwa wameketi kwenye baraza la kibanda hicho. Leo hakuna watu wengi, ni wale wachache tu, Rita akaniambia. Mbona hawajapanga foleni? Nikamuuliza. Kila mtu anajijua ni wangapi kuingia. Sisi ndo tutakuwa watu wa mwisho. Labda waje wengine nyuma yetu. Na sisi tukaenda kwenye ile baraza. Tuliwasalimia watu tuliowakuta kisha tukakaa. Wakati tunakaa, mtu mmoja akatoka ndani ya kile kibanda. Alikuwa ni mteja aliyekwisha hudumiwa. Mtu mwingine akaingia. Baada ya nusu saa, mtu huyo naye akatoka na kuingia mwingine. Yule aliyeingia hakukaa sana, akatoka na kuingia mwingine. Kitu kilichonipa moyo ni kuwa foleni ilikuwa ikienda kwa haraka. Ilikuwa inakaribia kuwa saa 8:30 mimi na Rita tulipoingia. Mganga mwenyewe alikuwa mzee aliyejifunga kaniki. Chumba chake hakikuwa na mwanga wa kutosha kutokana na kuwa na dirisha dogo. Tulipoingia tu nilianza kusikia joto. Karibuni, mganga huyo akatuambia. Alikuwa amekaa kwenye jamvi lililoenea chumba kizima. Tukakaa kwenye jamvi mbele yake. Shikamoo, Rita akamwamkia na mimi nikamwamkia. Marahaba, hamjambo.
Hatujambo, naona kama umenisahau, Rita akamwambia. Mganga akamtazama vizuri. Kama nakukumbuka. Mimi ni Rita, niliwahi kuja ukanishughulikia matatizo ya mume wangu. Aha, nimekukumbuka. Uliniambia unaishi Usagara. Haswa, ni kweli umenikumbuka. Muda mrefu umepita sijakuona, ndio maana nimekusahau kidogo. Habari za siku? Nzuri, nimekuletea huyu mteja, ni rafiki yangu. Ana matatizo gani? Atakueleza. Nikataka kumpima yule mganga kujua uwezo wake. Shida yangu nataka unitazamie ramli, nikamwambia. Hapa ramli ndiyo nyumbani kwake. Nipe mkono wako, mganga akaniambia huku akininyoshea mkono wake. Nikanyosha mkono wangu na kumpa. Akaushika na kutazama kiganja changu. Huu mstari wa maisha unaonyesha kuwa una tatizo na mumeo. Maisha yako hayaendi vizuri, mganga akaniambia, kisha akanitazama na kuniuliza. Kweli au uongo? Ni kweli. Ehe. Matatizo ya mume wako hayatofautiani sana na matatizo aliyokuwa nayo mume wa mwenzako. Kweli au uongo? Ni kweli. Ehe. Maneno pesa anapata lakini hazionekani. Ugomvi hauishi nyumbani. Kweli au uongo? Ni kweli. Sasa mama, una wasiwasi, unahisi kama mko wengi. Kweli au uongo? Ni kweli. Sasa mama, alama za kiganja chako zinanionyesha kuwa mumeo ana nyumba ndogo iliyoharibu akili yake. Hapo hapo nikamtazama Rita kwa mshangao. Unasikia maneno hayo? Mimi nilikuambia utaambiwa kila kitu. Yaani mume wangu ana mwanamke wa nje? Nikamuuliza mganga huyo kwa taharuki. Wewe unadhani ni kitu gani kimeharibu tabia yake? Huyo msichana ndo amemharibu? Yaani ndo anampenda kuliko wewe? Nikatingisha kichwa changu kumkubalia.
Asante kwa kunifahamisha. Sasa na mimi nataka kumkomoa. Nataka amwache huyo mwanamke, anipende mimi peke yangu, anijali na kunisikiliza. Kila ninachomwambia atii. Hata kama utataka akununulie gari, atakununulia. Nifanyie hiyo kazi. Utahitaji shilingi ngapi? Kwa vile umeletwa na mteja wangu wa siku nyingi, nitakufanyia shilingi 100,000. Nikaguna na kumtazama Rita. Sikuwa nimechukua shilingi 100,000. Nilikuwa na shilingi 50,000 tu kwenye pochi yangu. Unajua shoga, nilifanya ujinga nilipoondoka nyumbani. Nilichukua shilingi 50,000 tu. Sasa mimi nitakutolea 50,000. Tukifika nyumbani unirudishie. Sawa shoga, nitakurudishia. Rita akafungua pochi yake na kutoa shilingi 50,000 na mimi nikatoa kiasi kama hicho kutoka kwenye pochi yangu, tukampa yule mganga. Anaitwa nani mumeo? Mganga akaniuliza baada ya kupokea zile pesa. Anaitwa Ibrahim Amur. Mganga aliuachia mkono wangu akachukua karatasi na kuiandika jina la Ibrahim. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Salma Abud. Mganga akaandika jina langu kwenye ile karatasi. Pembeni mwake palikuwa na tunguli kadhaa. Alichukua tunguli mojawapo akakitia kile karatasi kwenye mdomo wa ile tunguri, kisha akaanza kuitikisa huku akitabana maneno kwa kilugha. Kila alipotabana alikuwa akilitaja jina la Ibrahim na jina langu. Baadaye alikitoa kile karatasi ambacho kilikuwa kimeloa kwa dawa iliyokuwemo ndani ya ile tunguri. Akachukua chetezo kilichokuwa na makaa ya moto akakitia kile kikaratasi, kikaanza kuungua na kutoa moshi. Akachukua tunguri nyingine akaitabania maneno huku akilitaja jina langu na la Ibrahim, kisha akachukua karatasi na kumiminia unga fulani kutoka katika ile tunguri. Akakiweka kile kikaratasi mbele yangu. Akachukua tunguri nyingine nayo akaitabania, kisha akamimina unga kama ule wa kwanza kwenye kikaratasi kingine. Baada ya hapo alikifunga kikaratasi cha kwanza kikawa kama kipakiti, halafu alikifunga kikaratasi cha pili. Sasa sikiliza, mganga akaniambia. Ndiyo, nakusikiliza. Alichukua kile kipakiti cha kwanza akanipa. Hiki utamwekea kwenye maji ya kuoga kwa siku 3. Sijakuelewa, nitamwekea kwenye maji ya kuoga kivipi? Yaani, katika yale maji yanayooga kwenye ndoo, tia hii dawa kidogo bila mwenyewe kukuona. Sasa sisi hatuogi kwenye ndoo, tunaoga moja kwa moja kwenye bomba. Natumia bomba la mvua? Ndiyo. Sasa itakuwaje? Hii dawa ni lazima aioge. Hakuna njia nyingine? Mganga akatikisa kichwa.
Ingekuwepo ningekwambia. Si kitu, nipe. Utafanyaje? Rita akaniuliza. Nitafunga maji kwenye mita, kisha nitamtilia maji kwenye ndoo, nimwambie maji yamekatika. Atayaoga tu. Lakini umeambiwa ni kwa siku 3. Kwa siku 3 itakuwa vigumu, atagundua kuwa maji yanatoka. Nikamtazama mganga na kumuuliza, kwa siku moja haitatosha? Kama ni kwa siku moja, itie mara 3. Yaani chota kidogo, tia, halafu chota mara ya pili, tia, halafu chota mara ya tatu, tia. Itakuwa imemalizika yote. Ngoja nikwambie nilivyokuelewa. Nikisha tia maji kwenye ndoo, nichote kidogo hii dawa, niitie kwenye maji, halafu nichote tena, niitie, halafu nichote tena mara ya tatu, niitie. Au nimekosea? Ni sawa. Kwa hiyo nitaimaliza dawa yote? Ndiyo, utaimaliza yote. Haitaonekana kwenye maji? Hapana, inayayuka na ni nyeupe tu, hawezi kuiona. Sawa. Mganga akachukua ile pakiti nyingine akanipa. Na hii utamwekea kwenye chakula. Unatia kidogo kwenye mchuzi au wali au hata kwenye chai. Nitie wakati napika au wakati tunakula. Wakati wowote, bora uitie tu. Sasa tatizo ni kwamba tunakula pamoja. Haina madhara hata kama wewe utakula hicho chakula au mtu mwingine atakula. Sawa, nimtilie mara ngapi? Mtilie mara moja kwa siku 3. Wakati gani? Wakati wowote, asubuhi au jioni unaweza kumtilia. Sawa, baada ya siku 3 utaona matokeo yake. Utakuja kuniambia. Atanipenda sana na atakupa kila kitu unachokitaka. Nitakushukuru sana babu, kwa maana yule mwanamume ananitesa sana. Mateso yote yatakwisha, utakuwa unamtesa wewe.
Kila itakavyotokea nitakuja kukuambia. Sawa, sasa kazi yenu imekwisha, mnaweza kwenda. Tulipoondoka kwa yule mganga, moyo wangu ulikuwa umepata matumaini sana na kufarijika, hasa nilivyojua kwamba ninakwenda kumkomesha mume wangu. Sasa kazi kwako, Rita akaniambia wakati gari ikiwa kwenye mwendo. Na kwenda kumwekea leo leo, singoji kesho. Niyo ianze leo. Nikifika na yafunga maji. Atakapotaka kuoga namtilia maji kwenye ndoo. Dakika chache baadaye tukafika nyumbani. Rita alilisimamisha gari mbele ya geti. Akashuka na kuniambia nimsubiri. Alikwenda kufungua mlango, akaingia ndani, kisha akaja kufungua geti. Geti lilipokuwa wazi, aliingia kwenye gari, akaiingiza gari ndani. Tukashuka sote. Alikwenda kufunga geti, alipomaliza tukaingia ndani ya nyumba yake. Shoga, asante. Acha niende nikatayarishe mambo. Nikamwaga shoga yangu kabla ya kutoka kwenda kwangu. Nilifungua mlango wa nyumba yangu nikaingia ndani. Wakati nikila jikoni nikitafuta mahali pa kuficha vile vipakiti, nikasikia mlango ukigongwa. Nikaviacha vile vipakiti kwenye mkoba wangu, nikaenda kufungua mlango. Nikashtuka kuona alikuwa mgeni. Alikuwa mdogo wake Ibrahim aliyekuwa akikaa Dar. Alikuwa anaitwa Mashaka, lakini mwenyewe alijiita Meshak. Alikuwa ni mdogo wake Ibrahim, shangazi kwa mjomba. Oh, shemeji, karibu sana. Nikamkaribisha huku nikipokea begi alilokuwa amelipachika kwenye bega lake. Asante shemeji, habari ya hapa? Nzuri, za safari? Baada ya kulipokea begi, niliingia nalo ndani. Nashukuru, ni nzuri, sijui nyinyi hapa. Meshak aliingia akafunga mlango. Nikamkaribisha sebuleni, lakini begi lake nilikwenda kuliweka kwenye chumba cha wageni. Nilipotoka, Meshak aliniuliza, kaka yuko wapi? Yuko kazini kwake, hapa narudi jioni sana, si ana taarifa kuwa unakuja? Anayo taarifa, na leo asubuhi wakati najiandaa kuja huku, nilimpigia simu kumjulisha kuwa ninakuja. Ngoja nimpigie, nimjulishe kuwa umeshafika. Nikachukua simu yangu na kumpigia. Hello, sauti ya Ibrahim ikasikika kwenye simu. Shemeji ameshafika, nikamwambia. Shemeji yupi? Akaniuliza. Shemeji Mashaka kutoka Dar. Oh, alinipigia simu asubuhi kunijulisha kuwa anakuja, lakini nilisahau kukuambia. Amefika sasa hivi. Ndiyo, namkaribisha hapa. Mwambie anakuja, tunafunga ofisi. Sawa, nikakata simu, kisha nikamwambia shemeji anakuja. Kutokana na ule muda aliofika shemeji, nikakisia kuwa hakuwa amekula chakula cha mchana. Nikaona angalau nikamtayarishie chai ya maziwa imchangamshe hadi usiku. Shemeji,
Naenda jikoni, nikamwaga shemeji na kuondoka kwenda jikoni kumtayarishia chai. Chai ilikuwamo kwenye chupa. Nilichukua slesi tatu za mikate, nilimpakia siagi na kumwandalia kwenye sahani pamoja na kikombe cha chai, nikampelekea. Karibu shemeji, nikamwambia wakati nikimwekea sahani. Asante shemeji. Nikakaa kando yake kumzungumsha huku akiendelea kunywa chai. Alipomaliza kunywa chai, alinishukuru. Nikaenda kuiondoa ile sahani na kuirudisha jikoni. Nikarudi tena pale sebuleni. Tuliendelea kuzungumza hadi mume wangu alikotokea. Niliwaacha wakisalimiana, nikaingia chumbani. Nilijilaza kitandani na kuanza kuwaza jinsi ya kuifanya ile dawa yangu wakati kulikuwa na mgeni ambaye angekula kile chakula. Isitoshe, singeweza kufunga bamba na kusingizia maji yamekatika wakati kulikuwa na mgeni huyo. Nikajisemea, kama itagundulika kuwa maji yanatoka isipokuwa niliyafunga na kusingizia maji yamekatika, ningeeleweka vibaya mbele ya mgeni. Ningeonekana kama nimemfungia yeye na kwamba sikuvutiwa na ujio wake. Nikaona nimpigie simu shoga yangu Rita. Tumepata mgeni, nikamwambia Rita alipopokea simu yangu. Ni nani? Rita akaniuliza. Ni shemeji yangu, ndugu yake mume wangu. Sasa sijui itakuwaje. Kwani yeye atakuzuia nini? Si ile dawa nilitakiwa niitie kwenye chakula? Kama nakumbuka vizuri, yule msee alikuambia hata wewe mwenyewe unaweza kula hicho chakula. Kwani si kuna huyo mdogo wake mwingine mnaoishi naye, si pia atakula? Sasa kama hilo si tatizo, kuna tatizo lingine. Nikiyafunga yale maji, si nitaonekana nimemfungia mgeni? Si unakumbuka tulikubaliana nisingizie kuwa maji yamekatika ili huyu bwana aoge kwenye ndoo? Kwani huyu mgeni atakaa kwa siku ngapi? Sijajua bado. Unaweza kusubiri hadi atakapoondoka. Naona nachelewa. Sasa utafanya nini? Sina la kufanya, itabidi nisubiri hadi atakapoondoka. Lakini ndo hivyo, moyo waumia. Subira huvuta heri msichana, acha pupa, Rita akaniambia kwa mzaha, tukacheka. Najua kuwa subira huvuta heri, lakini ngoja ngoja nayo huumiza matumbo. Wakati nasema hivyo, mume wangu akafungua mlango ghafla na kuingia. Nikazuga hapo hapo. Basi shoga, tutaongea baadaye. Ngoja nimhudumie mume wangu, ndo amerudi sasa hivi kutoka kazini. Sikungoja jibu lake, nikakata simu. Unazungumza na nani? Ibrahim aliposikia nimsema akaniuliza. Nazungumza na jirani yangu Rita, nikamwambia huku nikinyanyuka kitandani. Umempaaje chakula mgeni? Nilimpatia chai tu na slesi tatu, hakukuwa na chakula. Jioni utapika nini? Sijajua bado. Ulitaka nipike nini? Labda ukaange chips, viazi si vipo? Viazi vipo. Kaanga chips na mayai ya kukaanga. Baada ya kuyatayarisha mlo huo, nikaenda sebuleni kumuita mume wangu na shemeji zangu. Tulikula pamoja. Baada ya kula, wenzangu waliondoka na kurudi sebuleni, nikawaacha nikiondoa vyombo. Muda wa kulala ulipowadia, nilimuuliza Ibrahim kuwa mdogo wake aliyekuja Dar amepata likizo kazini kwake. Sijamuuliza kama alipata likizo, Ibrahim akanijibu. Nikataka nimuulize ataondoka lini, lakini niliona swali hilo hakuwa la msingi kumuuliza mume wangu, hasa kuzingatia kuwa huyo alikuwa ndugu yake.
Asubuhi ya siku iliyofuata, nilifurahi Ibrahim alipoondoka na mgeni wake. Walikwenda kunywa chai huko huko. Walipoondoka tu, nikaenda kwa Rita. Baada ya kusalimiana naye, aliniuliza, "Vipi? Mpango wangu umekwama," nikamwambia huku nikiketi kwenye kochi. Kwa sababu ya huyo mgeni? Na sijui ataondoka lini. Rita alipoona nimechukia, akanicheka na mimi nikajidai kucheka. Huyo mgeni siku zote haji, anangoja nina mipango yangu ndio anakuja. Si balaa hili. Pengine hatakaa sana, ni wasiwasi wako tu. Kama hatakaa sana, ndivyo ninavyotaka. Mgeni huyo alikaa kwetu kwa siku 4. Usiku wa siku hiyo ya 4, akaniambia kuwa kesho yake ataondoka kurudi Dar, kwani alikuja kutujulia hali tu. Nilifurahi sana aliponiambia hivyo. Asubuhi ya siku iliyofuata, Mashaka akaondoka kurudi Dar. Nikaona sasa nitumie ile nafasi kufanya ile dawa yangu. Ilipofika jioni, nilijaza maji kwenye ndoo zote na kwenye mabeseni, kisha nikaenda kufunga mita ya maji. Mme wangu alipokuja, nikatangulia kumwambia kuwa maji yalikuwa yamekatika. Yamekatika saa ngapi? Akaniuliza. Hivi jioni. Sasa tutaoga nini? Niliwahi kuchota, nimejaza ndoo zote. Oh, Umefanya vizuri sana. Ilikofika usiku, yeye alikuwa wa kwanza kwenda kuoga. Aliponiambia nimtayarishie maji, nikaenda kukichukua kipakiti kimoja kati ya vile viwili nilivyopewa na mganga, nikachota ile dawa na kuitia mara tatu kwenye ndoo kama alivyoniagiza yule mganga. Nilipoona bado ilikuwa ikielea juu ya maji, nilitia mkono wangu nikatibuatibu yale maji, ile dawa ikapotea. Wakati mme wangu anaoga, nilikuwa nikitayarisha chakula mezani. Ile dawa nyingine nikaitia kwenye wali upande ule ambao nitamtilia yeye kwenye sahani. Baada ya kuoga, mme wangu alikuja mezani. Mara tu alipoketi kwenye kiti, nilimsikia akisema, "Mbona kichwa kinaniuma, halafu macho yananiwasha? Hicho kichwa kimekuanza saa ngapi?" Nikamuuliza. Kimenianza wakati huu huu. Basi kula chakula halafu ule dawa. Hapo hapo nikamuona akitikisa kichwa na kutazama kila upande kwa haraka haraka kabla ya kuniambia, "Ha, mke wangu, macho yangu yamefunga kiza, sioni kitu." Huoni kitu kwa sababu gani? Nikamuuliza. Sijui, akaniambia huku akijitahidi kuyafumba macho yake na kuyafumbua. Au ni kwa sababu ya hicho kichwa ulichosema kinakuuma? Kichwa hakiwezi kusababisha macho yasione kabisa. Mimi sioni kabisa. Wakati akisema, Ibrahim alikuwa akiangaza macho yake kila upande kutafuta mwanga. Mke wangu, nimepofuka macho, akaniambia kwa sauti iliyotia huruma. Nikaguna. Maelezo hayo yalikuwa yamenishangaza. Hebu nitazame nione macho yako, nikamwambia. Mme wangu akageuza uso wake upande wangu. Macho yake yalikuwa ni mazima, lakini alionyesha wazi kuwa hayakuwa yakiona kitu. Huoni kabisa? Nikamuuliza. Sioni. Mbona macho yako ni mazima na yako kama kawaida? Sasa sijui kilichonitokea. Hii hali nimeiona baada ya kumaliza kuoga. Isijekuwa ni ile dawa niliyomtilia kwenye maji aliyooga ndiyo iliyompofua macho mme wangu? Nikajiuliza kimoyomoyo. Wakati nikijiuliza hivyo, Ibrahim alikuwa akijitahidi kuyafikisha fikisha macho yake huku akijaribu kutazama bila mafanikio. Sijui ni kitu gani kimenitokea jamani, akajisemea peke yake. Hebu nisubiri hapo hapo, nikamwambia na kuinuka. Niliingia chumbani nikiwa nimekishika kile kipakiti cha dawa niliyomtilia kwenye chakula. Nikakitazama vizuri. Hapo hapo niligundua kuwa nilikuwa nimechanganya zile dawa. Ile dawa niliyoambiwa nimtilie kwenye chakula ndiyo niliyomtilia kwenye maji ya kuoga, na ile niliyoambiwa nimtilie kwenye maji ya kuoga nilimtilia kwenye chakula. Sasa nikajiuliza, ile dawa ndiyo iliyompofua macho Ibrahim kwa sababu niliitulia kinyume na ilivyoagizwa? Nikamsikia Ibrahim akiniita. Nikatoka mle chumbani na kumfuata pale kwenye meza. Ibrahim alinigundua kuwa nimefika kwa kunipapasa. Bado huoni kabisa? Nikamuuliza. Sioni, naona kiza kitupu. Yuko wapi Zakaria? Nafikiri yuko nje. Hebu muite. Nikatoka nje na kumuita Zakaria, mdogo wake. Zakaria alinifuata mezani akijua nimemuitia chakula. Huyu hapa, nikamwambia Ibrahim. Zakaria, Ibrahim akamuita. Zakaria mwenyewe alishituka kuitwa na kaka yake kwa sauti kubwa akiwa yuko karibu naye kabisa. Ndiyo kaka. Nilikuwa nimekwenda kuoga, sasa natoka bafuni nije hapa, nikaona kichwa kinaniuma. Mpaka nafika hapa, macho yangu yakazima kabisa. Hivi tunavyozungumza sioni kabisa. Ala, huoni kabisa? Zakaria akamuuliza kwa mashangao. Sioni. Tangu muda huo nilikuwa namueleza shemeji yako kuwa sioni. Ina maana ni macho yenyewe tu hayaoni au kuna sababu? Sijui, Zakaria akaguna. Isije kuwa nina presha, kwa maana kichwa kilianza kuniuma. Labda ni presha, nikaitilia nguvu hoja ya presha. Basi twende tukapime, kama ni presha upate tiba yake. Subiri nikavae twende, Ibrahimu alisema huku akijitahidi kuinuka kwenye kiti. Nilimshika mkono nikamuongoza kuelekea chumbani. Tulipokuwa chumbani, nilimvua saruni aliyokuwa amejifunga, nikampa suruali na shati. Alipovaa, nikamwambia achukue pesa za hospitali.
Akafungua kabati na kupapasa kabla ya kuukamata mkoba wake ambao huweka pesa. Hebu nitolee shilingi 100,000, akaniambia huku akinipa ule mkoba. Niliuchukua, nikaufungua. Ndani ya mkoba huo mlikuwa na vitita vya noti ambavyo hesabu yake alikuwa akiijua mwenyewe.
Pesa hizo ndizo alizokuwa akizizungusha kwenye biashara yake. Nilihesabu shilingi 100,000 nikampa. Hakugundua kuwa ninampa pesa hizo mpaka nilipozigusisha kwenye mkono wake. Akazipokea na kuzitia mfukoni. Niliurudisha ule mkoba kwenye kabati kisha nikatoka naye. Zakaria, uko wapi? Akauliza mara tu tulipotoka chumbani. Niko hapa, Zakaria aliyekuwa amekaa kwenye meza alimjibu. Njoo unishike mkono twende, nafikiri hii itakuwa ni pressure, Ibrahim akamwambia, kisha akakumbuka kitu. Hebu tutolee ufunguo wa gari, nimeusahau, akaniambia. Nikarudi chumbani na kuchukua funguo ya gari nikampa Zakaria. Gari utaendesha wewe, nikamwambia. Itambidi. Zakaria akamshika kaka yake mkono, wakatoka. Nilipobaki peke yangu mule ndani, nilikwenda ikate ile sehemu ya chakula niliyoitia ile dawa kwa ajili ya Ibrahim, nikaenda kuimwaga kwenye pipa. Nilihofia kwamba huenda Ibrahim akirudi kutoka hospitali atataka kula. Nilikuwa sitaki ale ile dawa ambayo ilikuwa ni ya kuoga. Yasije yakatokea mengine, nikajiambia. Nikataka nimpigie simu Rita nimwambie, lakini niliogopa kutoa ile siri kwamba mume wangu amepofuka macho kwa sababu ya ushirikina wangu. Lakini nilipanga kwamba kila itakavyokuwa, kesho yake niende kwa yule mganga nimweleze hali iliyotokea, pengine angeweza kuwa na ufumbuzi. Kwa upande mwingine, nilijipa moyo kwamba huenda dawa ile aliyooga sio iliyomfanya mume wangu asione, bali ni presha kama mwenyewe alivyokuwa anahisi. Niliomba Mungu iwe ni presha kweli. Kama itakuwa si presha, itakuwa ni ile dawa, nilijiambia. Ilipita karibu saa nzima, nikampigia simu Zakaria. Zakaria alipopokea simu, nikamuuliza, "Aha, mmefika hospitali?"
Tulipoishia hapa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Hivyo basi usikose kufuatilia mwendelezo wa sehemu ya nne ya simulizi yetu nzuri kabisa. Na pia usikose kusubscribe Mengi Simulizi. Asante sana.